Katika Amka na BBC asubuhi ya leo, kiongozi wa Myanmar ambaye yuko kizuizini Bi Aung San Suu Kyi ameongezewa shtaka la pili la ukiukwaji wa majanga ya asili nchini humo. Madaktari wa serikali waapa kufunga vituo vyote vya afya nchini humo.
Every civilians are protecting together. We are planning to shut down every government sectors. At the end of this, if every sectors of the government shut down, we hope we can win.
Kesi ya Paul Rusesabagina, mkosoaji mkuu wa serikali ya Rwanda, inatarajiwa kuanza kusikilizwa leo mjini Kigali. Wahadhiri vile vile wa vyuo vikuu vya serikali na wafanyakazi wa vyuo vya hivyo nchini Uganda waanza mgomo kushinikiza nyongeza ya mishahara.
Walikuwa wameshakubaliana na rais kwamba watapandishiwa mshahara. Ahadi aliyowapa ilitakiwa mwaka uliopita iwe imeshatimizwa.
Na katika gumzo tutaangazia madhila wanayokumbana nayo wanawake ambao mimba zao huvia, sambamba na nini kifanyike kuwatibu katika afya ya akili. Kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu na msomaji ni Fatma Abdallah.
Shukran Regina Mziwanda. Ripoti kutoka Yemen zinasema maelfu ya watu ambao tayari wamehama makazi yao kutokana na mzozo unaoendelea nchini humo wamelazimika kukimbia mashambulizi ya kundi la waasi wa Houthi katika mji uliopo kaskazini wa Marib. Mashirika ya misaada na mashirika eneo hilo yamesema kuwa tangu mzozo huo ulipoanza mapema wiki moja iliyopita, makambi ya wakimbizi ya muda yaliyopo nje kidogo na mji huo yamekuwa yakishambuliwa na waasi wa Houthi. Lakini wizara ya mambo ya nje ya Marekani imewataka kundi la waasi wa Houthi kusitisha shughuli zote za kijeshi, ikisema kushambuliwa kwa mji huo ni ishara tosha kwamba kundi hilo halitaki amani. Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limesema kuwa lina wasiwasi juu ya viwango vya vurugu vinavyoendelea huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Shirika hilo limeongeza kuwa mwaka jana idadi ya watu 2,000 waliuawa katika jimbo la Ituri, huku watu 10 wakiuawa usiku mmoja katika shambulizi la waasi la hivi karibuni kaskazini mashariki mwa jimbo la Kivu. Hata hivyo, msemaji wa Umoja Mataifa amesema kuwa operesheni zilizofanywa na jeshi la Kongo dhidi ya vikundi vya wanamgambo zilifanikiwa kwa kiasi kikubwa kupunguza mashambulizi na uhalifu nchini humo. Taarifa ya Will Rose inawasilishwa na Esther Lwambano.
Watu wanaodaiwa kuwa kundi la wanamgambo la ADF waliojihami na silaha wanasemekana kutekeleza mauaji katika kijiji cha Kalembo jimboni Kivu Kaskazini. Baada ya kutekeleza shambulizi hilo, watu hao walivamia maduka katika eneo hilo. Hata hivyo, katika tukio la mauaji ya watu 13 na kuteketezwa kwa kanisa katika jimbo la Ituri siku ya Jumapili linasadikiwa kutekelezwa na kundi hilo. Lakini shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi limesema kuwa kama maeneo yaliyo wazi hayatadhibitiwa, basi huenda kundi la waasi likarudi tena kudai ushuru na kusababisha maafa.
Taifa la Zimbabwe limesema kuwa zaidi ya asilimia 60 ya maambukizi mapya ya virusi vya korona nchini humo yanasababishwa na kirusi kipya kilichogundulika kwa mara ya kwanza nchini Afrika Kusini. Taifa hilo linakuwa nchi ya kwanza nje ya Afrika Kusini kuripoti kuwa kirusi hicho kipya cha korona cha 501YV2 kinasambaa kwa kasi. Hata hivyo, Botswana, Zambia, Ghana na Gambia pia zimeripoti kuwepo kwa visa kadhaa vya maambukizi yatokanayo na kirusi hicho kipya. Na hatimaye ni kwamba mahakama moja nchini Marekani imemhukumu mfanyabiashara mmoja Nigeria Obinwanne Okeke anayefahamika zaidi kwa jina la Invictus Obi kifungo cha miaka 10 jela. Bwana Obinwanne amepatikana na hatia ya kuhusika na katika mpango wa ulaghai wa kudukua kompyuta ambao ulisababisha hasara ya takriban dola milioni 11 kwa wateja wake kwa miaka kadhaa. Mwanaume huyu mwenye umri wa miaka 33 ameripotiwa kutumia kikundi cha kampuni zinazojulikana kama Invictus kilichopo nchini Nigeria na kwingineko kufanya ulaghai wa kibiashara kutumia kompyuta. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Fatma Abdallah. Unasikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Ukiwa nchini Kenya, matangazo haya utasikia kupitia Pamoja FM huko mjini Nairobi, Mwanedu FM Taita Taveta na West FM Kakamega. Pia unaweza kutusikiliza kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda.
Kwa kwanza taarifa tulizokuandalia, kiongozi wa Myanmar ambaye yuko kizuizini Bibi Aung San Suu Kyi ameongezewa shtaka la pili la jinai mahakamani alipofika kusikiliza kesi inayomkabili. Bi Suu Kyi ambaye hapo awali alishtakiwa kwa kumiliki kifaa cha mawasiliano aina ya redio, sasa anadaiwa pia kukiuka sheria ya majanga ya asili nchini humo. Hata hivyo, jeshi la Myanmar hapo awali lilisema kwamba litatekeleza ahadi yake kufanya uchaguzi mpya na kuachia madaraka waliotwaa. Zaidi na Esther Luambano.
Huku hayo yakiendelea, waandamanaji wanaopinga mapinduzi hayo ya kijeshi wanadai kuachiliwa kwa viongozi wao waliowachagua kidemokrasia. Katika mkutano wa kwanza wa wanahabari tangu kuangushwa kwa serikali, msemaji wa jeshi Brigedia Jenerali Zaw Min Tun amesema vikosi vya jeshi havitabaki madarakani kwa muda mrefu na akaahidi kurudisha nguvu kwa chama kilichoshinda kufuatia uchaguzi uliopangwa. Hata hivyo, tarehe ya uchaguzi mpya bado haijatajwa. Daktari huyu anasema wamepanga kuanza mgomo ili kushinikiza serikali ya kijeshi kuachia madaraka.
Every civilians are protected to shut down every government sectors.
Kila mwananchi anapinga hili. Tumepanga kufunga vituo vyote vya afya vya serikali.
At the end of this, if every sectors of the government shut down, we hope we can win.
Tunaamini tutashinda. Tusiposhinda itakuwa aibu kwa vizazi vijavyo.
Of course, we are of violence, but so we have to fight.
Kwa hiyo lazima tupambane.
Chama cha Bi Suu Kyi cha National League for Democracy kilipata ushindi mkubwa katika kura hiyo. Jeshi limedai udanganyifu kama haki yake ya mapinduzi. Uingereza na Marekani kwa pamoja wamekosoa madai hayo. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson amesema walizushwa na ukiukaji wazi wa haki zake za binadamu, wakati msemaji wa idara ya serikali ya Marekani akiwaita kuwa ni watu wasumbufu. Bi Suu Kyi alijitokeza kwa muda mfupi katika mahakama iliyopo mji mkuu Naypyidaw. Inasemekana alijibu maswali juu ya mipango ya kisheria na uwakilishi. Amepangiwa kufikishwa tena mahakamani Machi 1 mwaka huu. Waandamanaji wameendelea kupambana na maafisa wa usalama na kumekuwa na ripoti za hivi karibuni za polisi kutumia mabomu ya machozi na risasi za mpira ili kuwatawanya.
Ni taarifa yake Esther Luambano. Tuelekee nchini Rwanda ambako kesi dhidi ya mkosoaji mkuu wa serikali ya Rais Paul Kagame Bwana Paul Rusesabagina na watu wengine 20 wote wanashtakiwa kwa makosa ya ugaidi inatarajiwa kuanza kusikilizwa leo mjini Kigali. Rusesabagina alikuwa kiongozi wa muungano wa kisiasa wa MRCD Ubumwe ambao tawi lake la kijeshi la National Liberation Front lilijigamba kufanya mashambulizi dhidi ya Rwanda mnamo mwaka 2018. Yves Bucyana kutoka Kigali anaarifu zaidi.
Ni kesi inayohusisha watu wengi. Paul Rusesabagina anashtakiwa pamoja na aliyekuwa msemaji wa kundi la National Liberation Front, tawi la kijeshi la muungano wa kisiasa wa MRCD Ubumwe, Nsabimana Callixte anayefahamika kama Meja Sankara, pamoja na mrithi wake katika usemaji wa kundi hilo Herman Nsengimana na watu wengine 18 wanaoshukiwa kuwa wapiganaji wa kundi hilo. Mashtaka yanayowakabili yana msingi wa mashambulio yaliyotikisa maeneo ya kusini magharibi mwa Rwanda mwaka 2018 ambapo watu kadhaa waliuawa, wengine kujeruhiwa na mali kuteketezwa. Kesi hii inafanyika huku wabunge wa Muungano wa Ulaya wakishinikiza serikali ya Rwanda kumwachilia huru Rusesabagina na kufanya uchunguzi huru wa kimataifa kuhusu kile ambacho muungano huo unasema kuwa alitekwa nyara na Rwanda alipokuwa mjini Dubai mwaka jana. Ni wakati bunge la Rwanda lilijibu madai hayo kuwa hakuna nchi yoyote yenye haki ya kuingilia uhuru wa mahakama za Rwanda. Mwaka jana Rais Paul Kagame alitangaza kwamba Rusesabagina alidanganywa na kujileta mwenyewe nchini na kwamba yeye na washukiwa wengine watajikuta katika kesi moja, huku kila mmoja akimshtaki mwingine vitendo walivyofanya pamoja au alivyowaamrisha kufanya.
Ni Yves Bucyana. Wahadhiri wa vyuo vikuu vya serikali pamoja na wafanyakazi wengine wa vyuo hivyo nchini Uganda wameanza mgomo wa kutokwenda madarasani wakidai nyongeza ya mishahara walioahidiwa na Rais Yoweri Museveni. Hali hii imejitokeza wakati vyuo vikuu vyote nchini humo vinatarajiwa kufunguliwa mwezi ujao kufuatia tamko lililotolewa na Rais Museveni la kulegeza kanuni za kudhibiti virusi vya korona. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa zaidi.
Waadhiri na wafanyakazi wa vyuo vikuu vya serikali nchini Uganda wako katika mgomo wakidai nyongeza yao ya mishahara kama walivyoahidiwa na serikali kuanzia mwaka 2015. Hali hii imejitokeza siku chache baada ya baadhi ya vyuo vikuu kama Makerere na Kyambogo kuanza masomo kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuendelea kufungwa vyuo hivyo kutokana na janga la COVID-19. BBC imezungumza na mhadhiri wa chuo kikuu cha Makerere Levi Maseruka na kuthibitisha mgomo huo.
Kupitia chama cha wahadhiri na wafanyakazi wengine ambao wanafanya katika vyuo vikuu walikuwa wameshakubaliana na rais kwamba watapandishiwa mshahara. Ahadi aliyowapa ilitakiwa mwaka uliopita iwe imeshatimizwa. Sasa rais alichofanya mwaka jana, alipandisha mshahara ya maprofesa, hawa wahadhiri wengine na wafanyakazi wengine wakawa hawajapandishiwa mshahara kama ilivyotarajiwa. Kwa hivyo wakaamua labda wakigoma rais atalifikiria.
Mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi vyuo vikuu vya serikali nchini Uganda, Deus Kamun, amefahamisha vyombo vya habari kwamba wanadai bilioni 129.24 zilizotolewa kwa wafanyakazi wa vyuo vikuu kote nchini na hawatafanya kazi hadi pale Wizara ya Elimu imewalipa fedha zao, anasema tena mhadhiri wa chuo kikuu cha Makerere Levi Maseruka.
Mara nyingi mgomo unapouanzisha ni kama wito kwa yule mnayemlalamikia. Unafikiri rais akijibu au labda waziri anayehusika na masuala ya elimu na wale wanaohusika na masuala ya mishahara, hata wakiamua leo kwamba jamani, njooni tukakae hili jambo tulitatue hivi, mpaka tu pakitokea makubaliano ambayo yanaridhisha pande zote mbili, hiyo ni kwamba mgomo utaendelea.
Mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi wa vyuo vikuu nchini Uganda ameongeza kwamba hakuna wafanyakazi waliolazimishwa kufanya mgomo. Wafanyakazi wa vyuo vikuu vyote vya serikali walikubaliana tarehe 6 mwezi huu wa Februari kufanya mgomo.
Ni Isaac Mumena. Naam.
Unasubiri nini?
Naelekea viwanjani mwenyewe tayari ameshaanza kuanza kujiletaleta.
Ah, yes.
Twende. Acha msubiri kukaribishwa.
Shikamoo bibi.
Marhaba, marhaba.
Usiku wa kuamkia leo basi imepigwa michezo miwili mikali kabisa ya klabu bingwa barani Ulaya. Barcelona mabaka wakiwa nyumbani wakiwa Nou Camp wakakubali kichapo cha 4-1 kutoka kwa PSG, huku Kylian Mbappe aking'ara vilivyo kuingia nyavuni mara tatu.
Ndio. Hatari.
Nafikiri ulikuwa ukitizama mchezo ule, ilikuwa ni hatari.
Oh yeah. Nimeona babu. Nimeona kama kapewa kitu hivi. Ndio.
Amepewa mpira, sio kitu, ile ni mpira.
Babu we. Umo umo.
Nitakuelekeza baadaye. Liverpool ikaichapa Leipzig 2-0. Kwa maana hiyo timu zote za nyumbani zimelala chali. Kuna jamaa kaniandikia Instagram anasema mkeka wake umechanika.
Aha. Oi.
Leo itapigwa michezo mingine miwili ya ligi hiyo. FC Porto watailika kibibi kizee cha Turin Juventus, huku Sevilla wakikipiga dhidi ya Borussia Dortmund.
Hebu ngoja kwanza. Mbona kama timu Manchester sijaisikia?
Umetumwa? Sijaitaja ndio maana. Ghana wameanza vyema michuano ya kombe la mataifa Afrika kwa vijana walio chini ya miaka 20 baada ya kuinyuka timu ya vijana Tanzania 4-0. Ghana imejumuisha nyota wake wanaosakata kabumbu la kulipwa Ulaya, huku pia Tanzania ikiwa na baadhi ya nyota wanaokipiga Israel, Afrika Kusini na Ujerumani, lakini hawakuweza kufua dafu.
Naam.
Kwa sasa Ghana inaongoza kundi C wakibakiza michezo mingine miwili baina ya Gambia na baadaye Morocco. Kwingineko, Serena Williams ameonyesha kiwango cha juu kwa kumchapa mkali nambari 2 duniani Simona Halep na kufanikiwa kuingia hatua ya nusu fainali ya michuano ya Australian Open na atakutana na Naomi Osaka huyu wa Japan. Marekani huyu mwenye miaka 39 ameshinda kwa seti 6-3 6-3 na huenda akashinda Grand Slam yake ya 24 katika maisha yake ya mchezo huo. Naomi yeye kwa upande wake alimshinda Hsieh Su Wei, huyu ni kutoka China bila shaka Kwa seti 6-2 6-2.
Ndio.
Na kwa ufupi kabisa tetesi za soka hapa, Chelsea ndio klabu pekee ya ligi ya Premier kutoa ofa ya mkataba wa mlinzi wa Bayern Munich ya Ujerumani na timu ya taifa ya Austria David Alaba, ambapo mkataba wa mchezaji huyo unamalizika mwisho wa msimu huu na yuko tayari ama yuko huru kufanya mazungumzo na klabu nyingine yoyote. Lakini pia mshambuliaji wa Ufaransa na klabu ya PSG Kylian Mbappe huyu ambaye amechapa Barcelona goli 3 jana.
Kylian Mbappe.
Ameambia PSG kwamba angependa kuboresha zaidi mkataba wake ambao unakaribia kumalizika 2022. Na kiungo wa kati wa Man City na Ujerumani Ilkay Gundogan mwenye miaka 30 ambaye alikuwa mchezaji bora mwezi Januari wa ligi kuu England ameonyesha matamanio ya kuwa mkufunzi wa soka mara tu atakapotundika daluga. Sasa kocha wake amesema kwamba huyu ni miongoni mwa wachezaji ambaye anaweza kuwa na mbinu kama za kwake za Pep Guardiola.
We.
Niondoke, si ndio?
Nenda.
Ukishindwa kutafuta pesa, tafuta hata kisingizio.